BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Leo tuko hapa, kikubwa ni kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayofanya katika sekta yetu ya utalii. Cha msingi tuwe na nia moja kwa kutumia taaluma na uzoefu wenu kwa kuendeleza utalii kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Hafsa Hassan Mbamba ni katibu mtendaji Kamisheni ya Utalii Zanzibar, ametoa shukrani hizo mbele ya wadau wa utalii ikiwa ni katika hafla ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja.
Kama regulator tumeona ni muhimu kutambua uwepo wenu kwa sababu hii ni sekta ambayo obviously ni mtambuka, lakini pia kila mmoja anamhitaji mwenzake. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili yenu na kwa ajili ya kukupongezeni kwa kazi nzuri mnaoifanya, na tunatarajia kama itaendelea mahusiano haya baina yetu sisi, yani watu wa huduma na sisi ambao tunawaregulate hawa watu wa huduma.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya hafla hiyo, katibu amesifu mashirikiano wanaopata kwa wadau mbalimbali na kuongeza kwa kusema kuwa kwa vile sekta ya utalii ni sekta mtambuka, nasi tukiwa wenye dhamana ya usimamizi tunajivunia sana mahusiano mazuri ya watoa huduma kwa mashirikiano wanayotupa.
Kubwa ambacho tunachokijivunia ni labda mahusiano baina yetu sisi na wateja wetu. Wengi wao tunashirikiana sio katika kuwapa leseni tu, lakini hata katika uendeshaji wa kazi zetu, kwa sababu sekta yetu ni mtambuka na hatuwezi kufanya kazi peke yetu. Kwa hiyo kama regulator tunaratibu na kusimamia sekta, lakini pia tunaitangaza nchi yetu, yani kiutalii, na hatuwezi kufanya kazi peke yetu.
Katika hafla hiyo, jumla ya wadau wa utalii 10 kutoka katika makundi tofauti ya watoa huduma za utalii wametunukiwa tuzo kwa utendaji wao. Baadhi ya wadau wamezungumza na waandishi wa habari kufuatia tukio hilo.
La kwanza ni award ambayo niko nayo, kwanza hii inanipa faraja kubwa sana. Jengine inatufunza kuweza kujua kwamba kumbe sisi tour guides hatujasahauliwa na serikali yetu au kamisheni yetu ya utalii, na tunapata mapato kwa kupitia hilo kutokana na pia mafunzo ambayo inatufundisha. Kwa hiyo tumepata faida kubwa sana kuweza kujua kwamba sisi tunajulikana tour guides ambao tuko professional ndani ya Zanzibar hii.
Kitendo hicho alichokifanya hapa utalii kwa kweli kwanza kimenifurahisha kuwa mmoja wa hapo, kwa sababu naonekana ule utendaji wetu wa kazi ni mzuri na ushirikiano wetu kwa ajili ya wageni, kwa sababu wageni ndio wanaotoa feedback katika kamisheni ya utalii ili kuweza kuendelea na shughuli zetu.
Hafla hiyo ambayo ni mara ya kwanza kuadhimishwa kiaina yake chini ya uongozi wa Katibu Mbamba imeambatanishwa na tafrija fupi kwa wadau, imefanyika katika makao makuu ya Kamisheni ya Utalii Zanzibar Sebleni na kuwajumuisha wakurugenzi na baadhi ya watendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Wiki ya huduma kwa wateja huadhimishwa kila wiki ya mwanzo ya mwezi wa 10 duniani.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.